Na shida. Ngojeni kwenu wapole. Mbona leo maana tumepata mchungaji kwanza ame withdraw ile statement yake ya kwanza ya kusema Mungu Yesu ndio Mungu, ame withdraw akasema Yesu ni Mungu mwana. Sawa, unaona anaenda aki withdraw. Mnampenda sana. Malizia. Yesu anasema kwa nini anaenda kwa Mungu? Kwa nini Yesu anasema
Kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Allah, kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani?
Imesema kuliko Baba.
Usibadilishe. Mungu ni mkuu kuliko ye.
Ni hivyo hivyo vile umesema kuliko Yesu.
So Mungu ndio
Nataka nieleze kwa nini ni vile.
Hakuna shida, utaelezea. Nitakupa nafasi yako uelezee.
Usiniwekee maneno kwa mdomo.
Wala sijakuwekea, ni Biblia. Sasa mimi natoa andiko ingine ya mwisho. Niulize wewe Yesu, kama Mungu ni mkuu kuliko wewe, mimi na wewe Yesu tuko na Mungu moja ama wewe Yesu ni Mungu mtoto, mi lazima nipite kwako, ama Mungu wetu mimi na wewe, mimi na Yesu ni moja? 20:17 Yesu anasemaje?
Mambo ni ya Yohana inasema 20:17 inasema.
Mbona raha tukipatana na wachungaji, wachungaji watu wazuri bana. Unajua ako na mafuta bana. Na hii mafuta lazima anielezee elezee. Hebu sikiza 20:17.
Eva. Yesu Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ala, kumbe Yesu anasema huyu baba yake ndio baba ya
Ndiye baba yetu hata mimi.
O, kumbe mimi na Yesu tuko na baba ngapi?
Mumoja.
Malizia.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ala, kumbe mimi na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Sasa nataka nieleze mwalimu. Yesu anaposema Mungu wake, amesema alikuwa Mungu na alitoka mbinguni.
Asante.
Wacha nieleze mimi nieleze.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo kidogo. Kuna watu hapa naona wanashauti kidogo, lakini mi sipendi uongo. Unaposema Yesu amesema yeye ni Mungu, alisema wapi, kifungu gani? Mimi huwa na catch up maneno ya mtu kwa sababu